Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka hasa tuko Malindi, alhamdulillah. Tumeweza kumaliza harusi ya Sharif Asayid Muhsin Albaiti salama salimin. Sheikh Yusuf, kuna jambo ambalo kwamba mimi nimevumilia siku nyingi kulizungumza kwa sababu huwa nikilisikia sana kwa mitandao, hata wako baadhi ya mashekhe pia huwa wakizungumza, kwa nini Sheikh Yusuf yuko na Abu Shuraim?
Naam habibi.
Kwa nini Sheikh Yusuf badala amtukua Abu Shuraim amuingize kwenye mkao wa kupinga maulidi, lakini yeye ametukuliwa na Abu Shuraim? Na ni jambo kwamba mimi lanishangaza. Napenda kwanza, kabla hata hujajibu, ni waambie wale wenye fikra kama hizi ya kwamba Sheikh Yusuf si mtu rahisi hivyo ati umtukue tu umuingize kwenye mkao. Ukimuona Sheikh Yusuf amefanya jambo lolote, basi elewa kwamba huwa amefungua vitabu, amechakura chakura. Ukimuona afanya jambo huwa ashatukua msimamo kupitia dalili alizoziona kwenye vitabu, si Abu Shuraim. Lakini la kunishangaza zaidi Sheikh Yusuf ni kwa wako baadhi ya mashekhe ambao wako katika mkao wenu, naweza kusema, lakini mara nyingi tuwaona kuwa wanaungana na sisi katika harusi, katika matanga na katika mambo mbalimbali, na sijaona kuzungumza watu kama hao, bali wako baadhi yao wanajenga mpaka madaris, wanasaidia mpaka madaris yetu sisi ya watu wa maulidi, wanasaidia misikiti, lakini sijawaona mashekhe hawa wakiwalaumu, lakini wakulaumu wewe. Kwa nini iwe ni wewe wasiwe ni wale?
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi man wala. Abu Shuraim, kwanza mara nyingi utaniona mimi huwa na avoid kuzungumza lolote ambalo litakuja kuonekaniwa kuwa mimi nafanya raddi ama narudi. Mimi hayo huwa nimeepuka, ndio ukaniona mimi hufanya, kisha sijali vile watu watakavyozungumza.
Naam. Naam.
Mimi nilichokiamua kukifanya baada ya kuamini juu ya kile ninachokifanya, huwa sijali baadaye kwamba lile litaniletea mimi kunisifu watu au litaniletea mimi kuniponda watu. Kwenye msimamo wangu, wanaonisifu mimi hawaniongezei kwenye ule msimamo nilionao, na wanaoniponda pia vile vile hawanitishii kwenye ule msimamo nilionao. Kwa ufupi, ninapochukua msimamo wowote katika maisha yangu, sitaki kujua kuwa nitasifiwa au nitapondwa, kwa sababu mimi huwa lile ninalolifanya naamini.
Naam.
Mpaka hapo umenielewa?
Tayeb.
Tayib. Jambo la pili, kwa nini baadhi ya mkao wetu, labda umezungumza hivyo ili kutofautisha kwenye hii mikao, ili watu wajue kuwa mkao wangu ni kina nani. Sijui ulikuwa kusudia mkao gani, lakini mimi Yusuf sina mkao.
Naam.
Mimi ni Muislamu, mimi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, umefahamu?
Naam.
Nitambue hivyo, lakini mimi sina mkao kuwa mkao wangu ni huu, mkao wangu ni huu. Mimi nipo na haki popote pale ilipo. Pale ninapoiona hii ni haki, sitaki kujua imefanywa na nani. Mimi nafanya, sijali.
Naam.
Mfano mdogo tu nitawapa, wanaojulikaniwa wenye kuimba kasida na anashidi huwa ni watu wa tarika, sio?
Naam.
Mimi natoa anashidi. Kwa hivyo sikutaka kujua lakini hii nikifanya nitaonekaniwa na mimi. Mimi huo ni msimamo wangu, nafaa kufanya, nimefanya.
Naam.
Ushanielewa?
Naam.
Mwenye kusema nimetoka kwenye mkao ni shauri yake. Wewe na wenzako pia, mathalan mkisema ameingia mkao wetu ni shauri yenu.
Hiyo.
Ushanifahamu? Mimi popote ninapoiona haki mimi nipo. Grupu yoyote ikiniita nikiona kuna kheri pale mimi nitakwenda.
Naam.
Ushanielewana? Tumeelewana hapo?
Naam.
Grupu yoyote katika hizi haraka za Kiislamu, mtu ameniita, Sheikh njoo tufanye, kuna madamu ni kheri na nikaona kwamba hii ni kheri, mimi nitafanya. Kisha umeniuliza kwamba kuna katika mkao wetu kuna watu hufanya kama vile mimi na wao wakashiriki kwenye matanga, wakashiriki kwenye harusi zenu, lakini hawapondi, hupondwa mimi. Mimi sina jawabu. Labda ni wewe uchunguze wale wanaoniponda, mbona waniponda mimi, wengine hawapondwi? Na hilo la mimi kupondwa, mimi nachukulia ni kheri, ni ishara. Wasingeniponda ila wajua nilicho nacho. Kuna msemo Kiswahili wasema utiati uangushweje? Utiati uangushweje? Yaani wewe uko chini kabisa, uko chini, utaangushwa vipi? Ukiona watu watakuangusha ni kuwa wamekuona uko juu. Ushanifahamu? Kwa hivyo mimi hilo halinijalishi kwamba maanake mimi ndo ninaopondwa, hiyo haijalishi, kwa sababu hata tukifuata wale wote wa nyuma waliokuwa watu bora, maulama, mashekhe, anbiya, rusul na wengine wote walipondwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwenye Qur'an. Labda mimi naweza kusema pengine, lakini Allahu aalam, kwamba mimi ndo napondwa wengine hawapondwi, ni kwa sababu labda wale wengine hawazungumzi. Kuna tofauti baina ya kufanya na kuzungumza. Mimi ni ndio
Lakini matendo, mimi ninavyoelewa mimi, matendo yana nguvu kuliko hata kuzungumza. Maanake kimatendo utakuta wako wengi wao wako na sisi.
Ndio nakwambia sasa,
Wewe tu ni kwa vile kuwa wadhihirisha, wazungumza.
kwa sababu mimi kuzungumza sikutaka mimi vile vitendo vangu vende tofauti na maneno yangu. Nikiwa kwenye mimbar maneno yangu mengine, nikiwa katika saha waqi vitendo vangu ni vingine. Sikutaka hivyo. Mimi nikisema kwamba hawa ndugu zangu ni Waislamu wenzangu, hata kama tumetofautiana, ikiwa nasema hivyo na nasikika, natakiwa na katika waqi pia ni hivyo.
Naam.
Kwa hiyo na pale mnaponialika harusini nikaja, pale wanapokufa jamaa Muislamu mwenzangu nikaenda nikamzika bila ya kujali walioko pale kina nani. Ndio yale yale ninayoyafanya, ndio yale yale ninayozungumza. Sitaki munione kwenye vikao vyenu mbalimbali hivi vya kijamii, harusi, matanga, hafla nini, kisha kwenye mimbar munisikie nazungumza tofauti kuwahusu. Na mahali ikiwa kuna kosa ni kosa, munkar tutaupinga kokote tunapoona kuwa huu ni munkar. Na labda kuwa wewe wanivuta mimi kama vile ulivyosema, mimi si mtu wa kuvutwa, kwa sababu kama ni kuvutwa angekuwa navutwa zamani. Na nazungumza hivi mimi nataka mmoja ajitokeze aseme sisi tutakulipa wewe, sisi mimi naishi huru Abu Shuraim, na nimepigania kuwa huru kwa sababu kutakuhifadhi msimamo wangu. Afadhali nife maskini, lakini leo nikiona kwamba kuna la haki lataka kusemwa, mimi nitalisema, sitojali mtu. Na nikiona kwamba kuna la batil lataka kukanywa, nitalikanya. Lakini kuna wengi ambao hawawezi hata kukanya jambo waliona ni la makosa, lakini pengine kwa sababu ya hali fulani ambayo yawazuia wao, na ndio maana nikataka niwe huru. Mimi nimekuwa huru, nimefanya huru akili yangu, msimamo wangu, tumbo langu, fahamu yangu, kila kitu. Mimi ni huru. Atakaye nituhumu kwa lolote, yeye na Mungu wake, shauri yake. Kwa hivyo wacha Abu Shuraim, inshallah mkusanyika Abu Shuraim 100, hamuwezi mkanivuta kwenye msimamo ambao mimi siukubali.
Kuna mbinu nataka kuzitumia Sheikh Yusuf.
Na mimi niko na wewe kwa sababu nataka kutoa message. Mimi nataka kuonyesha watu kwamba pamoja na kuwa tumetofautiana, twaweza kufanya mambo pamoja, na tumefanya pamoja mambo mengi mimi na wewe. Ina maana na wengine wengi wakitaka wanaweza, lakini mpaka watu wajikomboe na mikao. Tusiishi na mikao. Tukiishi na mikao, haki tutaiona ni batil na batil tutaiona ni haki. Yani itakuwa siku zote wewe wa hukumu ule mkao. Madamu ni mkao wangu niko na wao, madamu si mkao wangu hutaki kuangalia haki iko wapi. Na mimi nimejitoa huko, na Mwenyezi Mungu anijalie nipe thabati hivi hivi. Na hii ni mashruu, na daima nasema moja katika masharii zangu ni mashruu ya kutaka kuleta watu kitu kimoja, na imeanza kubainika.
Alhamdulillah.
Nimeanza kuona watu wengi wanakuja na msimamo kama huu wangu, wala siombi Mungu na wao watashambuliwa kwa sababu halipendezi, lakini naomba Mungu tukue, tuwe wengi ili tuweze kuonekaniwa katika jamii tumepata ule umoja ambao wastahiki sisi tuwe nao kama umma wa Kiislamu.
Naam, ndugu zangu watazamaji, nafikiri mmoja katika alilozungumza hapa mwisho Sheikh Yusuf ni kuwa wala haombi yeye wale ambao wanaojitokeza kuonesha kuwa tuko pamoja sisi Waislamu, pamoja na kuwa kila mmoja na mkao wake. Mimi natumia lugha hii, sitaki kutumia ile lugha ya Wahabi, tarika, kila mmoja na msimamo wake.
Nzuri, kila mmoja na msimamo wake kuliko na
Yeye hapendi hilo washambuliwe, na hata mimi sikuwa yani napendelea washambuliwe hao wengine, la, isipokuwa tu kitu ambacho kwamba mimi kidogo cha nikera ni kwa nini iwe ni Sheikh Yusuf wasiwe wengine. Hili ndilo kwa mimi nalikera, kwa nini iwe ni Sheikh Yusuf isiwe ni wengine?
basi lisikukere kwa sababu hata mimi sina jawabu yake, sijui, Allahu aalam, Mungu ndiye anajua zaidi.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, na malengo mshayajua, sisi kwa kitu kimoja.
Ni kutaka kuangalia haswa yale mambo yanayowakabili jamii ambayo kwamba ni ya madhara, tuweze kuyaepusha kupitia umoja wetu, na neema ambayo kwamba iko mbali ambayo tunajua inaweza kuwa karibu na jamii, kwa sababu kwa pamoja ndio maana tukawa pamoja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.